Lakini kwa sasa hivi vijana kazi yetu kubwa tuliopewa ni kutoa elimu juu ya sensa. Vijana wote tushiriki kwenye sensa, tushiriki katika maendeleo, maana sensa inasaidia maendeleo ya jamii katika nyanja zote, kiuchumi, kisiasa, kijamii na kadhalika. Kwa hiyo sasa inawezekana siku tukaja tukaitana tukaambiana elimu ya sensa ili watu wajue sensa, tushiriki sensa mwezi wa 8, tusikimbie.
Sawa sawa. Sio mchakato.
Inasaidia sana inasaidia sana. Kwa mfano hapa katika Mpwapwa tukijua tumeongezeka kiasi gani, inasaidia rais wetu kule kujua bajeti yetu, bajeti ya Mpwapwa inakuwa kiasi gani.
Eh. Bajeti ya wilaya.
Kwa hiyo tusiposhiriki sasa unasema bwana Mpwapwa walikuwa watu 10 lakini kumbe wako 30.
Ndio.
Sasa bajeti inayokuja itatosha?
Haitoshi.
Haiwezi kutosha. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja ashiriki kwenye sensa ya mwezi wa 8.
Sawa sawa. Hamna shida. Nashukuru.
Haina noma.
Haya.
Kuna swali lolote?
Sisi hatuna swali. Tunamsikiliza mkubwa.
Unasikiza mkubwa?
Maana alishakuja akatutembelea.
Ehe.
Kuna makubaliano tulipeana na akasema atatuletea mtu aje atuseminishe.
Ehe.
Tunasubiri.
Okay. Sawa sawa.
Joseph.
Kwa hiyo bana kwenye sensa tushiriki.
Andika mwenyewe.
Itakuwa ni mwezi wa 8. Kwa hiyo hata kule nyumbani kama mna wazee muhamasishe.
Hamna. Ndio.
Tushiriki kwenye sensa. Unajua bwana, vijana kama vijana, vijana wana mambo yao. Vijana tuishi kama wazee.